Sasa hivi mimi napenda wapenzi yote East Africa. Asante sana Azamu kuweka hii mchezo, mnaleta East Africa yote pamoja. Sasa Saturday takuwa fire, moto gunawaka, mama mdogo atalia, ayi ayi ayi, baba usiuwe usiuwe sana ukilia, lakini mimi nakujua kulia yako yuko kazi, onalia ninaiongeza, yongeza yongeza hii mwili ichuma, shika kwanza chuma kabisa.
Haibonyei.
Ubobone, mwambie mama, mama ashike kidogo. Mama, mama
Unajua, unaweza ukasema ni chuma, kumbe hiyo nailoni ambayo ilipoteza mwelekeo. Kwa hiyo haina mambamba, haina kuimba taarabu. Mimi sio mwanamuziki. Mimi Mandonga mtu kazi.
Amesema utalia, umesikia amesema utalia.
Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kulia. Sijawahi kulia kwenye ngumi. Kwenye ngumi kwanza ukinipiga mimi nakupa pongezi, taifa likujue, na nikupiga wewe toa pongezi. Sio leo una talk talk maneno mengi alafu mwisho wa siku ya fight unashindwa kuongea.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
yangu wewe.
Mandonga leo unasema huyu anaongea sana. Kweli Mandonga wewe.
Huyo mwimba taarabu sio kama leo nasema. Sisemi anaongea sana. Huyo ni mwimba taarabu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani kawaida iko vipi? Saa hizi ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee kwa maneno yale tulikuwa tunaongea leo kwenye face off. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mama Golola mimi huwa nisumbui. Kaa kijiweni mama mkubwa. Kipigo kinamhusu tu.
Haya jamani, kipigo kinakuhusu huku baba mdogo mama mdogo. Hey, hapo sawa. Maana la msinipe pressure, taratibu tena.
Mimi namjua mama yangu. Mama mdogo tulia.
Lakini katika hilo Golola umetoka toka umefika kwanza Tanzania, tupunguze mzigo, tupunguze mzigo.
Kunywa maji mama mdogo, mimi nakupenda sana. Siku ya Saturday, siku ya Saturday utapata utafuta maji, hauwezi kupata.
Sawa. Golola,
Kunywa maji sasa hivi.
tuongelee ulivyofika Tanzania.
Saturday tafika, wewe na wewe unataka maji nana, hakuna mtu atakupa maji. Kunywa maji mama mdogo. Utanane wapi?
Uganda maji hakuna, Tanzania maji iko mingi. Uganda hakuna maji.
Mitongi peresu ya Mandonga, hiyo ya mambo yake ya peresu peresu leo imekwisha. Azamu, asante sana kuweka hii mchezo. Sasa ninataka ona huyo mjamaa yeye iko wewe
Kuna swali nalo kwako. Umefika Tanzania jana au juzi ile, au sio bwana? Nimekuona na umeingia kama chifu ulivyokuwa umevalia pale.
anaitwa Igwe.
Igwe, ile ni Igwe na ile ni Igwe.
Ndio Igwe. Sema mimi namwambia anaenda kupigana Igwe. Anaenda kupigana Igwe, atajua Igwe iko vipi. Uganda yote mlipiga, kila mtu nilipiga, kila watu. Sasa mimi natafuta, alafu mimi naomba mama mdogo bayongeze mtu mwingine. Mimi nataka mtu mwingine. Mimi nataka mmalize mama mdogo, nitaka mtengereze mtu mwingine. Yeye mama mdogo ya kuchamusha.
Yaani haitoshi.
Atatoshi, hawezi kutosha huyo. Hawezi kutosha huyo mama mdogo.
Sawa, turudi kwenye hilo. Umepokelewa vipi na promoter toka umefika mpaka sasa hivi, na unasemaje maandalizi yote uliyoona kuelekea katika hili pambano?
Hii mapambano kwanza, asante sana Mungu. Mungu yo mzuri sana. Alitoa mimi mbali sana, nilikuja kwa mguu kuja hapa Mwanza kupigana hii mjamaa Mandonga mama mdogo. Sasa ninataka niwaambia kila mtu akuje Saturday aone hii mchezo. Peresu peresu ya Mandogo ninamjifunga hivi, mnampeleka jokoni. Hii Mandogo sijui alikuwanga. Niliambia Patrick, mimi namwambia Patrick, Patrick Mandogo hiyo mtu ya jokoni. Huwezi kuletea Mandogo kwa mapigano. Anachezanga na wabondia, lakini yeye anaenda kupigana na mjamaa.
Tunasubiri tarehe 29.
Hiyo sio kucheza, kupigana. Kupigana. Akili yake alifanya Kenya, sijui alikiri, sijui alifanya akili Kenya, sijui ilikuwa hivi. Wapi ulienda Kenya, ulifanya peresu peresu yako raundi ya sita sita huko, wamesema nini? Leo sitake kukufika raundi 6.
Asante sana.
Ukifika raundi 6 unaanza peresu peresu yako.
Mandonga, wewe unaongeleaje swala hili? Tuko leo Mwanza. Naona umefurahi pia kupata mpinzani ambaye kwa kweli sija kuona mtu ambaye anajibishana na wewe kwa kiasi hiki. Hilo mimi nimelikubali. Lakini unaongeleaje kiujumla wakati huu tunamalizia hapa?
Mimi nafurahi sana kwa sababu unajua kabisa mimi ni balozi wa More Strong, More Green. Ina maana nikisema hivyo nikiamaanisha kwamba nimepata bondia mzuri anaimba taarabu mbele ya Mandonga. Nataka afunike ile bendera ya Mandonga. Sasa Mandonga mtu kazi, sio mtu wa lapalapa tu, mtu wa taarabu. Yaani Mandonga anaweza kazi. Mandonga ni mtu wa kazi. Kwa sababu Uganda sio huyo tu.
Huyo ni mama mkubwa wa Golole. Amepigika, hajapigika, Uganda ripoti ipo. Mimi na mkanda wa PST, ubingwa wa PST nimechukua Uganda, Kenneth Lukyamuzi. Kwa hiyo Waganda kazi yao mimi kuwageuza maganda tu. Mimi nina machungu makali sana.
Saidie na jaso.
Asante sana. Asanteni.
Sasa usianze kuwa muoga sana kama mganga wa kienyeji. Hii ni Ndonga na leo tunaongea na Maiki. Unahangaika na vitambaa, unavaa nguo za kina mama. Mimi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Sina maneno mengi.
Asanteni, asanteni.
Kila siku napigana na wabondia
Asanteni sana. Jamani, ili pambano litakuwa tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka 2023.
leo naenda kupambana na kupiganaje.
Maana hata mimi muongeaji sana leo nimejikuta nimetulia tuli. Asanteni sana. Tunaenda katika bout nyingine inayofuata. Naam.
Mupe maji.
Wewe mganga umejuaje jina langu?
Ninakujua wasiwasi kutoka saa tangu sana. Wasiwasi, ninaenda kutoa wasiwasi kwa hiyo mjamaa.
Asante sana Golola.
Unaenda wapi?
Huyu anakujiandaa.
Mamdogo. Mamdogo vipi wewe? Mamdogo njoo hapa. Mama mdogo anakimbia.
Basi twende huku tena.
Ndio baba mimi nasema raundi ya tatu mandogo utapata mimbwa. Mandogo tazaa leo sijui utaenda wapi. Mandogo mimbwa wewe. Mandogo mimi nakwambia utapata mimbwa. Leo Golola naangalia mumi hivi hivi. Nina raundi ya tatu. Ngumi yako haiwezi kusaidia. Utapata mimbwa bwana. Mandogo utapata mimbwa mimi nakwambia.
Ngumi nilomletea hapa sio ile ya Lulu yeye. Peresu Peresu. Peresu Peresu ni ngumi ambayo ina expire. Hii ngumi ilitoka Katari, ilifanya kazi Arusha. Sasa ime expire hii ngumi. Nimekuja na ngumi nyingine. Mimi kila pambano nakuja na slogan mpya. Slogan yangu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi inaitwa Ndukube. Hii Ndukube ni ngumi hatari sana kaka. Ukipigwa right kaka unageuka kichuguu. Ukipigwa left unatoka fangasi mwili mzima. Sasa basi usalama wako ili familia wazidi kukuona, ili upate moso au movili ndio uweze kupona. Hiki saragosa kiweze kunisumbua akili. Mimi nimekuja na machungu yangu. Nimekuja kuitangaza ngumi hii ya Ndukube ndani ya Mwanza Rock City. Yaani heshima ya Mwanza ni heshima kubwa kama tunavyoona ziwa letu hili. Ili ziwa limetuletea heshima kubwa. Kwa hiyo ninachosema tarehe 29 siku ya Jumamosi, bwana, tuje kwa wingi kuangalia burudani ambayo tutaiona uwanjani ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Watu wa Mwanza wote, oya msikose wanangu. Ndugu zangu wa Kahama, wa Singida, ndugu zangu mnaokaa Babati, ndugu zangu mnaokaa huko wapi unaita kwa Wajita huko Musoma. Bwana, wa Ukerewe. Jamani, tusipoteze muda. Wahi kununua tiketi yako mapema uje uangalie burudani. Sio tuangalie burudani kwenye TV, utakuwa hujafaidi mambo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekuja na ngumi mpya inaitwa Ndukube. Hii Ndukube itakuwa ifanye kazi hapa Mwanza. Ukipigwa right, bwana unakuwa kichuguu. Ukipigwa left unatoka fangasi mwili mzima. Kwa hiyo bila kupata Mosong au Movili uweze kupona. Hiki saragosi mmekisikia kimeongea maneno mengi. Hiki ni kisaragosi. Na ndio maana nawaambia kauli moja, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu hajui kuongea, kama mnavyoona. Anapiga mayowe tu. Lapa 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 lapa. Sio kituo kaka, ongea kwa vina. Ongea watu wakuelewe unaongea nini. Mimi ndio Mandonga mtu kazi, naomba Watanzania wote jamani, kama wanavyokuja leo waandishi wa habari hapa na ngoma inaruka live. Watanzania wote tuliokuwa mbali usione mbali. Jiongeze tufike Nyakato, Igoma, Mwanza. Hapa Rock City kuna maajabu tarehe 29 siku ya Jumamosi. Bwana, kama nilivyoongea sina maelezo mapya. Hiki saragosi lazima nikipige, kinaitwa Mama Golola.
Anasema nataka kukupa mimba.
Next time lazima uangalie lafusi yako inaelekea wapi. Sijajua hilo neno lina maana gani. Kwa sababu Karim Mandonga ni mtu kazi. Yeye ni mtu kazi, anaenda kikazi tu. Mimi nilichokuja hapa, shida yangu na mazumuni, taifa langu letea heshima. Nimpige tu huyu kisaragosi atulie. Kwa sababu haya maneno yaliongeleka mabondia wengi. Na mimi Uganda wananijua, sio huyo alopotea njia. Huyo kapotea njia tu, kaja na mashuka, kaja na nguo za kina mama. Kapotea njia. Uganda wananijua mimi, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nimechukua ubingwa wa PST Uganda, nikimpiga Kenneth Lukyamuzi. Kwa hiyo huyu nayokuja kapata ripoti ya Mandonga. Ndio maana huyu ananukuu vitu vilivyopita mwaka juzi, mwaka jana, analeta leo. Anakwambia Mandonga na Peresu Peresu. Peresu unaitumia wapi? Peresu ime expire.
Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa Ndukube. Hii Ndukube ndio kazi yake, lazima uijue. Lazima useme Ndukube.